Mchakato wa uchujaji wa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM unazidi kwenda hatua kwa hatua. Kesho mambo yatazidi kunoga ndani ya chama hicho. Na hii ni baada ya kuwepo watiania wengi kwenye nafasi za ubunge, udiwani na uwakilishi. Katika nafasi hizo pia kunashuhudiwa uwepo wa viti maalum ambavyo hivi ni mahususi kwa ajili ya wanawake. Wengi wanahoji, je, msisimko upoje? Idadi ya waliojitokeza inakidhi haja ama bado kulihitajika msukumo zaidi ili kufikia malengo yale ambayo yamekuwepo ya muda mrefu tangu mkutano wa Beijing wa kutaka 50 kwa 50? Hilo ndilo ambalo tutakaojikita kulijadili hii leo kuangalia nafasi ya wanawake ambao wamejitokeza, na sasa tutamulika zaidi eneo la nafasi za viti maalum. Naitwa Nurdin Selemani. Yangu matumaini ya kwamba umekuwa na siku njema kabisa na tuwe sote kwenye uchanganuzi. Hapa studio tumemwalika Isabela Nchimbi, yeye ni mratibu wa miradi kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake hapa nchini TAWLA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Salama kabisa.
Mnatunyima nini TAWLA?
Tupo tunapambana.
Lakini pia njia ya teknolojia itatuunganisha na Dr. Consolata Sule ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana Nurdin.
Hebu tuanzie kwako. Namna ambavyo msisimko ulivyo wa watu kujitokeza na nafasi hizi ambazo za viti maalum kwa upande wa udiwani na ubunge zilivyo nyeti, unapimaje huo msisimko ambao upo hadi sasa?
Asante sana. Kwanza mimi huwa napenda kuwapongeza wanawake wote ambao wanajitokeza katika kinyang'anyiro cha siasa. Sio jambo rahisi hasa kwa mwanamke kutokana na changamoto nyingi ambazo wanazipitia. Lakini pili, msisimko huu kama ulivyouliza, nadhani unaendana sambamba na mifumo yetu ya kisiasa Tanzania, ambapo hakuna mwananchi yoyote ambaye anaweza akagombania nafasi ya uongozi bila kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hivyo msisimko huo na wingi huo ambao umeuzungumza ni kwa muktadha huo kwanza wa kimfumo ambao tunao. Kwa ni lazima watu wapitie kupitia taasisi za vya siasa. Lakini cha pili, ukitazama kwa mfano tuchukulie tu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina takribani ya asilimia 36.6 ya wabunge wanawake, lakini kati ya hao ni zaidi ya asilimia 80 wanatokana na viti maalumu. Na viti maalumu hivyo vina historia, havijaibuka tu, ni kutokana na vuguvugu na msukumo wa kimataifa, na umetaja Beijing wakati fulani, mapambano ya wanawake na wapigania haki za wanawake kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wanawake katika siasa, kwa sababu bila viti maalumu ambao wakati huo waliuita kama ni njia ya muda mfupi, ni temporary special measure. Sisi tunasema viti maalumu, lakini ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuza ushiriki wa wanawake, kwa sababu wanawake wamekuwa wakiachwa nyuma na wana ushiriki mdogo sana wa namba, hasa hasa kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo ni vuguvugu ambalo lilianza muda mrefu na ni njia pekee ambayo imeonyesha kufanya kazi ya kuongeza idadi ya ushiriki wa wanawake katika jimbo. Kwa hivyo kwa haraka tu utaona uchaguzi wa 2020 ulikuwa na wanawake wa viti maalum 113.
Okay.
Na ni wanawake 26 tu walitoka majimboni. Kwa hivyo utaona kwa nini tuna waliojitokeza kwenye viti maalum mara tatu zaidi ya wale waliojitokeza majimboni, kwa maana ya kwamba tuna hasa kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshaanza mchakato wake, kina wagombea wa viti maalumu 623.
Majimboni.
Na kuna wagombea wanawake walioenda majimboni 263. Kwa hivyo utaangalia ni mara tatu zaidi, kwa sababu idadi kubwa ya wanawake inatokana na viti maalum.
Maalum. Tarudi kwako Dokta Isabella. Tumemsikia dokta akitupa hiyo picha na namna ambavyo msisimko wenyewe ulivyo kwa watu kujitokeza kutaka hizo nafasi. Mmekuwa mkifanya tafiti mbalimbali na kuangalia nafasi za wanawake na kujitokeza kwao. Mnaona kwamba mara nyingi nini vinakuwa vikwazo kwa wanawake kujitokeza kwa idadi kubwa kwenye nafasi hasa hizi za kisiasa, ikiwemo hizo za viti maalum na hata kugombea kwenye majimbo?
Asante sana, nashukuru. Lakini pia nashukuru daktari, kuna baadhi ya vitu alianza kuvizungumzia. Tunapozungumzia changamoto ama vikwazo, mara nyingi sababu huwa ni zile zile. Yaani zile ambazo tulikuwa tunaziongelea kipindi kile ndo hizo hizo ambazo bado tunaendelea kuzizungumzia. Japokuwa lazima nikiri kwamba mabadiliko yapo. Tulipo sio tulipokuwa sasa hivi. Kuna changamoto ambazo tulikuwa tunaziongelea miaka hiyo, sasa hivi tumeona zinaendelea, kuna jitihada tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba zinatatuliwa, lakini bado zipo. Na katika hizo changamoto tunazozungumzia, huwezi ukaacha kuongelea mfumo dume, kwa sababu jamii zetu nyingi bado ambazo bado zinaamini katika mfumo dume. Tuna jamii nyingi ambazo bado haziamini kwamba mwanamke anaweza akawa kiongozi. Kwa hiyo ni vikwazo ambavyo wanawake wengi wanakutana nazo. Pengine ndio maana unakuta kuna idadi kubwa ya wanawake wanaochukua kwenye viti maalum kwa sababu wanashindana wenyewe kwa wenyewe, tofauti na kule kwenye majimbo kwa sababu kunakuwa kuna wagombea wengine pia. Kwa hiyo ishu ya mfumo dume, pamoja na kwamba tumeendelea kuona mabadiliko, lakini ni kitu ambacho hatuwezi kuacha kukizungumzia kwa sababu bado kipo. Lakini pia kuna ishu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia hasa wa mitandaoni. Sasa hivi mitandao pia inakuja kwa kasi kubwa sana. Pamoja na kwamba tuna sheria, tuna sera na mifumo ambayo inakataza ama inasimamia dhidi ya ukatili wa kijinsia, lakini bado vipo, tunaendelea kuviona. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wakianza kuwaza kwamba kwenda kugombea, pengine anaweza akakutana na watu ambao wana changamoto tofauti tofauti kwenye mitandao, kidogo inamrudisha nyuma. Na unajua wanawake kidogo wako sensitive. Na kuna kale kamsemo ambako sio rasmi sana, lakini huwa tunakasikia watu wanasema ukitaka kumjua Isabella vizuri, nijitokeze kugombea nafasi ya uongozi. Pale ndo ambapo utakuta na mafaili yako ambayo pengine hata hujawahi kuyasikia popote ukayaona kipindi hicho. Na sio kwamba ni changamoto ambazo wanaume hawazipitii, na wenyewe wanazipitia, lakini ukiangalia namna unavyomwangalia mwanamke ni tofauti na ambavyo unamwangalia mwanaume. Lakini pia kuna majukumu ya kifamilia. Wote tunafahamu kwamba kwa namna ambavyo tulivyo ama majukumu yale ya kibiolojia, unakuta wanawake wengi ama kwenye jamii nyingi wana yale majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo unakuta na michakato ya kisiasa ya kwenda kugombea ni michakato ambayo inakuhitaji uwe hapa uwe pale, uende kwenye kampeni. Sasa huyo huyo mwanamke anahitajika angalie familia, huyo huyo mwanamke anahitajika angalie watoto. Na tunapomzungumzia mwanamke tusiangalie sana wale ambao kidogo wako mjini, kidogo wameendelea, wanaweza kwa labda na watumishi nyumbani wanawasaidia majukumu na nini. Kwa hiyo tunamwangalia hadi yule mwanamke aliyeko kijijini kabisa, ambaye ndio amke, ajue watoto wanakula nini, watoto wanavaa nini, pengine na majukumu mengine ya kifamilia. Lakini pia issue ya rasilimali inasemwa pia kwamba ni changamoto. Pamoja na kwamba tunafahamu sio kwamba rasilimali fedha inahitajika sana kwenye uchaguzi, lakini kwa namna moja au nyingine ni kikwazo pia kwa wanawake. Kwa hiyo tukizungumzia changamoto, yani ni kama tunazunguka mle mle tu ambazo zimekuwepo miaka mingi.
Nyakati hizi ambazo Tanzania imeshuhudia kuwa na rais mwanamke, lakini pia muhimili wa bunge ukiongozwa na mwanamke, kwa nini bado kwenye fikra za watu wanawaza mfumo dume badala ya kuona kwamba hii ni chachu kwa wanawake kujitokeza, kwa sababu wameshaaminiwa na wameaminika na wanaonekana kufanya kazi nzuri?
Well, bado mfumo dume unaonekana kwa sababu bado upo.
Kwa sababu unapofanya tafiti unaangalia watu kutoka kaliba na sehemu tofauti tofauti, kwamba kuna mazingira ukiona kweli kuna progress. Ndio maana ile nilisema kwamba tulipokuwa sipo tulipo sasa hivi, tuna mabadiliko makubwa yanaona, na kuna vitu ambavyo pengine miaka hiyo hatukuwahi kuvidhania kama tungeweza kuviona, lakini sasa hivi tunavishuhudia. Kuwa na rais mwanamke ni kitu ambacho pengine hatukuwahi kuwaza kwamba kitakuwepo, lakini kuwa na viongozi wakubwa kwenye mihimili hiyo mikubwa, umemtaja Mheshimiwa Spika, lakini pia tuna mawaziri kwenye sekta nyeti ambao ni wanawake na wamekuwa wanafanya tu vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ni progress, lakini bado kwenye mazingira fulani fulani kuna hizo changamoto. Ndio maana unaweza ukaona hata kwa hao viongozi wazuri ambao tunao na tumeona progress, lakini unakuta kuna namna ambavyo wanakuwa labda nikitumia neno la Kiingereza judged kwa kuangalia ujinsia wao. Yaani bado mtu anawahukumu pengine kwa sababu ni kiongozi wa jinsia fulani, ndio maana labda anafanya namna fulani. Pengine hata hicho hicho anachokifanya kiongozi huyo, angekuwa hata kiongozi wa kiume angekifanya, lakini namna ambavyo tunamtazama ama tunamjudge yule kiongozi, tunaangalia ujinsia wake zaidi. Na kwa nini tunaangalia ujinsia wake zaidi? Ni kwa sababu tunaamini, yani bado tuna ile fikra kwamba hafit kwenye ile nafasi, hafai kuwepo pale. Kwa sababu ukiangalia hata historia, pengine tumekuwa na viongozi kwenye nafasi hizo wakifanya hivyo hivyo ambavyo tunaviona pengine sasa hivi vinafanyika, labda tu kwa levels tofauti tofauti, lakini tunavyomjaji huyu wa sasa hivi au makiongozi aliyoko madarakani pengine ni mwanamke kwa wakati huo, sivyo ambazo tunamwangalia yule wa kiume. Ni kwa sababu gani? Hiyo mifumo dume ambayo bado tunaiangalia, kwamba tunaamini kwamba pengine angekuwepo pale kiongozi wa jinsia nyingine kisinge kuwepo hicho. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna progress, lakini bado kuna vitu tunaviangalia bado kwa jicho lile lile la kuona kwamba bado hafiti pale, havijamtosha vile viatu. Yeah.
Dr. Consolata, tulizungumza hapo kuhusiana na ujio wa viti maalum na namna ambavyo ulikuwa ni sehemu ya harakati za kuwapigania na kuwaleta wanawake kuwa imara. Katika nchi yetu tumeshuhudia kuna watu ambao wamehodhi viti maalum na kuona kwamba ndio sehemu sasa ya kuendelea kukaa, licha kwamba hivi karibuni Chama cha Mapinduzi kimeshasema kwamba sasa kitakuwa kinaweka vipindi viwili pekee, miaka 10. Baada ya hapo inabidi ugraduate uende majimboni na kupambania huko. Kuna ugumu na urahisi wa namna gani hawa watu kupikwa huko kwenye viti maalum na hatimaye kujitokeza kwenye majimbo?
Asante, nadhani swali lako pia litaenda kuongezea kwenye majibu ambayo ameyatoa mwenzangu mazuri kabisa kwa maana ya changamoto. Urahisi ni upi? Urahisi unakuja pale ambapo hawa wanawake wa viti maalumu ambao wameshapata hizo nafasi ama kwa kipindi kimoja, viwili ama vitatu, kwanza wanakuwa wameshapata uzoefu, wamesha jua siasa zinaenda vipi. Lakini vile vile usisahau swala ambalo amelizungumza mwenzangu la rasilimali, kwa sababu ubunge ni dili na ndio maana unaona watu wengi wanakimbia huko kwa sababu kuna pesa unapata. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye ameshapata hiyo nafasi, ameweza kutambua mifumo inavyokwenda, ameweza kutengeneza mtandao ama network. Wanakuambia bwana, usipokuwa na mtandao kwenye maisha hautoboi, lakini kwenye siasa ndio utoboi zaidi. Ni lazima uwe na mitandao. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye ameshatengeneza mtandao wa kutosha, na mitandao hiyo hiyo ndiyo inayofanya maamuzi nani ateuliwe kuwa mgombea ama wa viti maalumu ama wa majimbo. Kwa hivyo tayari anakuwa ameshapata hiyo fursa, amepata uzoefu, ametengeneza mitandao, ametengeneza rasilimali vile vile ambayo itamsaidia kwenda huko. Lakini ugumu unakuja wapi? Ugumu unakuja kama bado hatutarekebisha mifumo yetu ya kisiasa na uchaguzi. Na hapa ndipo ambapo napenda kuongezea kidogo kwenye vikwazo ambavyo vinawakumba wanawake kwenye siasa ambavyo nadhani mwenzangu hajavizungumzia ama amevizungumzia kwa utofauti kidogo.
Tunapozungumzia mifumo, nilianza pale mwanzoni kwamba Tanzania huwezi kupata nafasi yoyote ya uchaguzi bila kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hivyo mimi nadhani na katika tafiti ambazo tumekwisha kuzifanya, moja ya ugumu mkubwa sana kwa watu, kwa wanawake ni mifumo. Hiyo mifumo dume ipo kwenye jamii, lakini inaenda pia kwenye taasisi za vyama vya siasa ambavyo ndio vina nguvu ya mwisho ya kusema Consolata agombee ama dada yangu hapo studio agombee ama asigombee. Kwa hivyo tunasema vyama vya siasa ni funguo wa geti la mwanamke kuingia kwenye siasa ama kutokuingia kwenye siasa. Kwa hivyo kama tunataka tuone wanawake wengi, ni lazima vyama vya siasa viteue wanawake wengi, ama tuwe na mfumo wa uchaguzi ama wa kisiasa ambao utahakikisha kwamba mwanamke anapata hiyo nafasi. Kwa hivyo nadhani bado tuna haja kubwa ya kuangalia mifumo yetu ya uchaguzi. Kama tunahitaji kuona wanawake wengi, ni lazima tufanye mapitio na kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anaendelea kupata hiyo nafasi hata kama tukiwa hatuna viti maalumu ama tumeweka ukomo huo, bado awekewe urahisi wa kuweza kupata nafasi hizo za kwenda majimboni.
Tarudi kwako Dokta. Moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa Isabela ni kwamba huku kwenye viti maalum ufike wakati sasa wa kuangalia ni kina nani ambao wanakwenda, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anakwenda anakuwa ili aingie katika jimbo. Sasa mtu akiwa na miaka 60 ukampa leo awe mbunge wa viti maalum, yani maana yake huko jimboni atakwenda lini? Hii dhana unaitazama vipi?
Well, mimi siko mbali sana na namna ambavyo linaangaliwa sasa hivi, kwa maana ya kwamba lengo la viti maalum ilikuwa ni kuwasaidia hawa wanawake waweze kusonga mbele. Yaani ni kama vile shule, mtoto anavyoanza chekechea, baada ya muda fulani ni kama inamuandaa kwenda primary school, darasa la kwanza la pili inamuandaa kwenda form 1, form 2, ni mchakato. Kwa hivyo hivyo kwa viti maalum, kwamba lengo lake ilikuwa ni kuwaandaa wanawake ili waweze kuhimili whether wapate uzoefu ama labda nitumie neno mikiki mikiki ya huko kama ambavyo amesema, ameongea daktari, ameongea vizuri kabisa. Kwa hiyo tukisema kwamba kusiwe na ukomo, manake sasa hawa wengine wanaokuja, manake watakosa kupita pale kwenye ile shule ya kuwajenga, ya kuwatengeneza ili wakaingie kule kwenye mchakato. Na nini kwa sababu iliweka viti maalum? Ni kwa sababu ya hizo changamoto ambazo tumeziongelea, kwamba ilionekana kwamba huyu mwanamke tusipomtengenezea mazingira ya kumwandaa kwenda kule mbele, manake ataendelea kubaki nyuma. Ndio maana ukawekwa huo mfumo wa kuwapika ili waweze kuvuka pale. Kwa mimi nadhani nakubaliana kabisa na hicho ambacho kinaongelewa kwamba tukisema kusiwe na ukomo, manake sasa ni kama vile shule zetu zingekuwa mpaka leo Isabela niko chekechea, manake hata hao watoto wanaokuwa wangekosa pa kusoma, si ndio? Kwa sasa ni pale mtu unampika, unamtengenezea, unampa uzoefu, anapata experience ya kuingia huko majimboni au hata kwenye nafasi zingine za uongozi.
Matamanio ya kufikia 50 kwa 50 unadhani yanaweza akafikiwa kwa kufanya vitu gani vya msingi katika nyakati hizi?
Well, sisi kama taasisi ama sisi kama TAWLA au mimi kama Isabela tunaamini katika mifumo, kwa sababu sisi pia huwa tunafanya uchechemuzi kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna sera nzuri, tunakuwa tuna mifumo mizuri ambayo inaweza kuaccommodate hicho ambacho tunakitamani kiwepo. Kama ambavyo nilisema mwanzoni, tulipo sio tulipokuwa. Hapa tulipo tuna progress nzuri imefanyika, lakini bado tunahitaji kufika pale. Lakini tutafika kwa namna gani? Maanake tukiwa na mifumo mizuri ndani ya vyama vya siasa, tukiwa na sheria nzuri na sera ambazo zitasaidia kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba tunapata ile 50-50 ambayo tunaitazamia. Kwa sababu tukiwa tuna mifumo vizuri, tukiwa tuna sheria nzuri na sera, maanake haitategemea tena utashi wa mtu fulani kwamba Nurdin kipindi hicho wewe ndio uko madarakani unaamua iweje. Lakini kukiwa kuna mifumo, kukiwa kuna sheria, kukiwa kuna sera, manake kiongozi yote anayekuwepo, manake lazima hakikishe kwamba ile mifumo inafuatwa, kuhakikisha kwamba tunafikia kule ambacho tunatakiwa kwenda.
Kwa sababu lakini pia tukiwa tuna dhamira nzuri ya kisiasa, lakini pia ile wanaita political will, lakini pia ushirikiano wa pamoja wa vyama vya siasa wenyewe, serikali, lakini pia taasisi pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba, kwa sababu wote mwisho wa siku tunajenga nyumba moja, sema tu kila mtu anakuwa ameshika fito pande yake.
Yeah.
Yeah.
Tungali bado sote kwenye uchanganuzi hii leo tukimulika kile ambacho kinaendelea kwenye kupata wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na vyama vingine vyote kwa ujumla wake. Nafasi ya wanawake ni ipi wakati huu ambako kumekuwa kuna mchakato wa muda mrefu wa kuhakikisha kwamba ile 50 kwa 50 inafikiwa, maana yake uwakilishi wa 50% wa wanaume na 50% kwa wanawake katika bunge. Tutapitia baadhi ya maoni ambayo umetuandikia kwenye kurasa zetu za @AzamTVTZ, lakini pia @UTVTZ ambazo ni kama ifuatavyo. Anaitwa Halifa Maiga Haifa, yeye anasema ya kwamba kikubwa kinachowakwamisha ni kuwa na visasi pindi wanapopata madaraka na kutowatendea haki wapiga kura pale wanapobaini eneo fulani hawakumpigia kura kwa asilimia kubwa. Mtazamo wake. Awami Hassan anasema nionavyo wanastahili, kwani katika majimbo yao ya awali maendeleo tunayaona. Na Ambrose Joseph Butilaga anasema wanawake hukwamishwa na mila potofu, ukosefu wa fedha, vitisho vya kijinsia, kutowapa nafasi sawa ndani ya vyama na jamii kutoamini uongozi wa mwanamke. Ni baadhi ya maoni ambayo yameandikwa hii leo. Lakini huyu hapa anaitwa Kila Kitu Kina Mwisho Wake. Anasema mfumo wa uchaguzi ndio kikwazo, haujali mtu yoyote, haujali jinsia au hali yake kifedha katika kupata nafasi. Fatuma Juma anasema mfumo ukizingatia uwezo, sifa za uadilifu, utendaji ulithibitika kwenye ngazi na kada tofauti bila kujali jinsia, wanawake tuna nafasi kubwa ya kuongoza. Na Uledi Emmanuel anasema kamati zetu za siasa za kata na wilaya zimetawaliwa na rushwa sana. Wanawake wengi hawapati nafasi kwenye kata na majimbo kutokana na rushwa kutawala. Maoni ambayo ameyatoa Uledi hayo akizungumzia swala la rushwa. Turejee kwake kwanza Dr. Consolata kabla hatujarudi kwenye maoni. Dr., ulizungumzia jambo la kuhusiana na vyama vya siasa kuwa kama ndio mlango wa kuingia kwenye michakato yenyewe, na hapa tumeona baadhi ya maoni ambayo na yenyewe anagusagusa kama huko tuendako. Nini ambacho kinaweza kikawa tiba ya hii hali ambayo inaonekana vyama kuwa ni kikwazo cha kutowapitisha wanawake wengi kwenda kugombea kwenye majimbo?
Asante. Mimi nadhani nirudi tu kwenye hoja yangu ya mifumo ya kisiasa, ya kisheria na kitaasisi. Na kwa muda mrefu kumekuwa na uchechemuzi wa kubadilisha mifumo yetu ya uchaguzi kuwa mifumo ya uwiano na sio ule mfumo ambao mwenye nyingi anapata zote. Kama tunaweza tukabadilisha mfumo huo na tukatengeneza mfumo wa uwiano kwamba kadiri chama kinavyopata kura nyingi ama viti vingi vya majimbo ama udiwani, basi vipate pia viti vya wanawake, vya vijana, vya watu wenye ulemavu na makundi mengine. Kwa hiyo tukibadilisha mifumo yetu nadhani tunaweza tukapata suluhu. Na nazungumzia mifumo kwa sasa hivi kwa sababu tunavyoelekea uchaguzi wa mwaka 2025 hatuna nafasi kubwa sana ya kusema kwamba sasa hivi tutabadilisha mfumo huo. Tutaenda na mfumo huu huu wa vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi nadhani ari yangu ni turudi tu kwenye swala ambalo amelizungumzia Isabela hapo, kuwa na utashi wa kisiasa. Na tunamtazama sana Rais Samia Suluhu Hassan kama kiongozi namba moja ambaye ni mwanamke. Na kuwepo kwake pale nadhani ametia hamasa sana. Mimi naomba hiyo hamasa iende moja kwa moja kwake kama mwenyekiti wa chama cha siasa na wenyeviti wengine ambao wataanza michakato yao, Kwamba waone haja sasa ya kuhakikisha kwamba tunateua wanawake wengi iwezekanavyo, tunateua vijana wanawake wengi iwezekanavyo, kwa sababu naamini wamejitokeza. Mfano wa Chama cha Mapinduzi wanawake 269 ambao wamejitokeza kugombea, na mwaka 2025 tuna majimbo 272. Utaona ni wanawake 9 tu ndio ambao hawajagombea kwenye jimbo la uchaguzi. Kwa hivyo kama tunataka kufikia 50 kwa 50, nadhani bado chance tunayo, kwa sababu bado nguvu nyingi iko kwenye vyama vya siasa kama taasisi kubwa kabisa ambayo inatakiwa kuteua wagombea. Halafu watu wapewe nafasi, wanawake wapewe nafasi, waende kwa wananchi kule wajieleze. Na mimi nasema kwamba wanawake wanachagulika kwa sababu mara nyingi vyama vya siasa huwa vinasema, bwana, unajua huu siasa ni mikiki mikiki, amesema Isabela. Ni mikiki mikiki, lakini data zinatuonyesha kwamba wale wanawake wachache ambao wameteuliwa na vyama vya siasa zaidi ya 90% wanashinda.
Okay.
Sijui unanielewa? Wanashinda. Kwa hivyo mimi natoa tu ari kwamba tuendelee na mfumo huu uliopo na bado utatupa tu nafasi ya kuongeza idadi ya wanawake. Kwa hivyo kamati za siasa mpaka huko kwenye
Jumuiya zenyewe na yeah.
national level, Majumuiya na mwisho kabisa kamati kuu za vyama ndo zinafanya uteuzi wa mwisho, kwa mfano kwa wabunge, basi waone haja ya kuangalia hawa wanawake wengi waliojitokeza, waweze kuwapeleka kwa wananchi na kuhakikisha kwamba uchaguzi uwe wa amani na usalama, kwa sababu wanawake wanapenda kufanya kazi kwenye sehemu ambayo ina utulivu, ina usalama na sio sehemu ambayo inatweza utu wake.
Okay.
Mwanamke anapenda sana kujali utu wake. Kwa hivyo kama atahakikishiwa usalama na kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inaruhusu wanawake wengi kupita, basi mimi naamini kwamba 50-50 tutafika, na bado kidogo tu.
Okay.
Hata hivyo kwa Tanzania sisi sasa mpaka sasa hivi tuna asilimia 36.6. Tunahitaji asilimia 13.4 tu jamani, hiyo itawashinda vyama vya siasa kuleta jamani.
Kwa hiyo kuna mwelekeo mwema. Isabela, wakati wetu umetukimbia, neno lako ni nini sasa kwenye mchakato wenye unavyoona na kuwatia shime wanawake?
Kugombea nafasi za uongozi nadhani ni haki ya kila mtu, na utofauti wetu wa kijinsia mi huwa napenda tu unatokana na majukumu yetu ya kibiolojia, lakini kuwa mwanamke haimfanyi mtu asiwe na sifa ya kuwa kiongozi, na kuwa mwanamke kiongozi sio hisani, it's not a favor. Kila mtu ana deserve, anastahili kupatiwa hiyo fursa, kupatiwa hiyo nafasi, kwa sababu watu wengi huwa tunaziangalia hizi nafasi za uongozi kwa wanawake kama favor, kama vile tunampendelea kwamba tumpe tu na yeye na vitu kama hivyo. Hapana, kila mtu anastahili. Kwa wanawake wasirudi nyuma, wahamasike kugombea. Kwa sababu gani? Mimi napenda kusema hivi, kwa nini mwanamke tunatamani awe kiongozi na sio favor? Kwa sababu Nurdin, mimi na wewe tukikaa hapa tukiwa na kikao tunajadili ajenda fulani, kuna vitu ambavyo mimi kama mwanamke naweza nikavisemea vizuri zaidi kuliko wewe, na kuna vitu wewe kama mwanaume unaweza kuvisemea vizuri kuliko mimi. Akiwa mtu pengine mwenye changamoto labda ulemavu, kuna vitu anaweza akavisemea kuliko mimi nikiwasemea walemavu. Kwa hiyo tunaposema makundi yote yashiriki au yapewe fursa ama yapewe nafasi sawa ya kugombea nafasi za uongozi, ni katika muktadha huo, lakini sio hisani. Kwa mimi niwatie tu moyo wanawake ambao wanatamani kugombea wagombee na tujitokeze kwa wingi kugombea hizi nafasi za uongozi.
Na maneno ya kwake Isabela Nchimbi hiyo ambaye ni mratibu wa miradi kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake hapa nchini TAWLA, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi, lakini pia njia ya teknolojia ituunganisha na Dr. Consolata Sule ambaye yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikushukuru sana Dr. kwa kuungana nami hii leo.
Asante sana Nurdin, asante.
Naam, nikushukuru pia Isabela.
Nashukuru pia na.
Naam, kwa nukta ndo nafikia tamati ya uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwa heri kwa leo.